Tenda na Tenzi 92 kwa ajili ya neno. Nataka nijue Yesu kwa ajili ya neno. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuonyesha wengine wokovu wake zaidi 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi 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 nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tusimame tusome neno. Wafungua Wakorinto wa pili, kitabu kitakatifu. Wakorinto wa pili sura ya 5. 2 Corinthiens chapitre 5. Mstari wa kwanza unasema hivi, tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza inasema hivi, na Kifaransa hii. Nous savons en effet que si cette tente où nous habitons sur la terre est détruite, nous avons dans le ciel un édifice qui est l'ouvrage de Dieu, une demeure éternelle qui n'a pas été faite de main d'homme. Aussi nous gémissons dans cette tente, désirant revêtir notre domicile céleste. Si du moins nous sommes trouvés vêtus et non pas nus. Car tandis que nous sommes dans cette tente, nous gémissons, accablés, parce que nous voulons non pas nous dépouiller, mais nous revêtir, afin que ce qui est mortel soit englouti par la vie. Amen.
Amen.
Naomba. Tunakushukuru Baba yetu Mungu wetu Yesu Kristo kwa wasaa tena wa kipekee umetupa jioni ya leo kwa ajili ya kusikiliza neno lako la uzima, ujumbe wa wakati. Basi tumekaribia tena kwenye meza yako Baba, uwe pamoja na sisi, utusaidie Mungu wetu, jinsi utakavyokwenda kutuambia kupitia mjumbe, na tuweze kushika kila ambacho utakachokinena Bwana. Kiweka yote mikononi mwako, karibu na ukaweze kutawala uwanja huu, wewe wa kwako Yesu. Weka yote mikononi mwako, we mwanzo na mwisho, pamoja na kubariki usomi wa neno. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen. We, takuchapa, unaweka kelele, takuchapa. Na wasalimieni na kuwakaribisheni tena katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa kutupa hii nafasi tena ya kipekee ya kuwa mbele zake.
Amen.
Jambo la heri. Pia tunashukuru Mungu ametembea pamoja na wasafiri na tena kuwa pamoja na sisi.
Amen.
Sifa na shukrani zimrudilie yeye, sababu imempendeza tuweze tena kuonana kwa mara nyingine tena.
Amen.
Ni kutaka ya Mungu, tunamshukuru kwa hilo, na azidi kufariji ambao wamepata hayo majanga. Mungu aweze kuwa faraja kwao, sababu ni njia ya kila mmoja. Nabii anasema hivyo, ujumbe wa Shalom ni mmoja baada ya mwingine, tunabebana kwenye majeneza mmoja baada ya mwingine. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini nabii alituambia kwamba aliye na Roho Mtakatifu hakufagi, yeye anapumzika, analala, enda kiwango cha sita ambako anakwenda kuonana na wapendwa kule ambao wako kule, anakuwa na raha tu. Bo, tunaendelea na somo yetu, ya asili ya mwanadamu. Tumeshaona vipengele vingi hapa, tushaona habari za mwili huu. Hizi siku zote tumesikia mambo mengi ambayo nabii alituambia. Faire l'issue, ujumbe ambao utakwenda kusoma Faire l'issue. Tuko mpe mama hapa kama atapata muda, sijui pata moyo kusoma, sijui. Sawa, macha fujo. Takufukuza hapa. Faire l'issue ama kutengeneza njia ya tarehe 4 mwezi wa 3. Faire l'issue ni ya Kifaransa. Tuko katika kuona aina za miili. Tulishaona mwili wa kawaida ambao tulithibitisha na nabii kule ambako tulisoma habari za nafsi zilizo kifungoni. Branham alituambia mambo mengi hapo, nafsi zilizo kifungoni. Nabii alionyesha mwanadamu ni nani au mwili wa udongo ni nini. Akasema kwamba kidunia huu mwili uko pamoja jamii ya wanyama wanaonyonyesha. Nayo sio mageni, siku zote hii tumeshajifunza na vile tufunza, tushavijua mambo haya sio mageni. Sio mageni.
Kiswahili.
Faire l'issue ya Kifaransa.
Kiswahili na
Mkiswahili? Nafikiri hamna Kiswahili. Wewe rudia kule.
Nafikiri Kiswahili hamna. Nafikiri hamna Kiswahili. Ya Kifaransa ya tarehe 4 mwezi wa 3 56. Aya ya 4. Toka acha kusinzia. Ni kushekina ndo ukitaka kuipata kushekina.
Hapa Branham Sermon. Hapa Branham Sermon.
Hiyo ya nguzo ya moto. Ya application ya nguzo ya moto. Nabii anasema hivi, mfuate vizuri. Sikia nabii anavyokaa vizuri. Ferlis tarehe 4 mwezi wa 3 56. Aya ya 4 hadi ya 10. Hivi kwanza niko nafupisha. Mambo iko nakuwa mengi, sijui nifanye. Ya mingi nikisoma kidogo vinakuwa. Nikisoma vinakuwa. Hata nikiwa kukazi. Ndio maana unaona ni kirefu hiki kisomo. Hivi na hatuyagusa vingine. Nabii anasema hivi: L'autre jour, je parlais à mon jeune garçon pendant que nous descendions la route. Nous revenions de Sioux Falls dans le Dakota du Sud. Alors, je lui ai dit, tu sais, il fait bon être à la maison. Nous retournions à la maison. J'ai dit, nous aimons ce monde. Ceci est notre demeure. Il se peut que nous ne le pensions pas, mais c'est notre demeure. Unasikia vizuri? Nabii anasema kwamba siku moja wakati alipokuwa akiongea na kijana wake, wakati walikuwa wanashuka kwenye barabara wakiwa wanatoka kwenye Sioux Falls kule kwenye Dakota ya Kusini. Nabii anasema kwamba akawa anamwambia kijana wake kwamba unajua kwamba ni vizuri kurudi nyumbani, kwa sababu alikuwa ashakuwa hali ya kurudia nyumba. Hivi tunarudi nyumbani, nikasema tunapenda ulimwengu huu na hii ndiyo makao yetu. Ni kweli? Si dunia ndio makao yetu? Il se peut que nous ne pensions pas, yawezekana hatujawahi kufikiria hilo. Dogo, usilale. Kaa vizuri, sitaki kulala hapo. Kaa vizuri. Nabii anasema yawezekana tusifikirie hiyo kwamba hapa duniani kama ndo makao yetu. Si ndio hivyo? Sio tunasema makao yetu ni ya milele, ni ya milele. Lakini Branham anatuambia kwamba duniani ndo makao yetu. Hatutaishi mbinguni milele. Unasikia vizuri? Mwanadamu yeye iko destine kuishi hapa duniani. Unasikia vizuri? Yaani wakati tutakaponyakuliwa kwenda kwenye unyakuo, ile harusi ya mwana kondoo itakayofanyika ndani ya miaka 3.5, tukishamaliza kule, wale ambao watakaobaki huku wanapita kwenye ziki na mpinga Kristo anadhihirika, ndo watu wataona mnyama kweli kweli na macho ya nyama hivi, kwa sababu bado hivi anajificha, akingana anafanya mambo ya kidini, anakusanya makanisa ili wawe kitu kimoja, anawatetea, mara anasema mwache vita hivi na vile, lakini yote ni ujanja wake ambao anaofanya ili kwamba wanase wote kwa pamoja, kisha ndo atoe kauli hii moja. Unasikia vizuri? Itafikia wakati atatoa kauli moja kwenye makanisa yote ya ulimwengu, kwa sababu tayari atakuwa amekwisha kumiliki utajiri, anakuwa nao wale wote wafanyabiashara matajiri ambao wanaojulikana duniani wote atakuwa ameshawamiliki. Kisha ndo atanena kitu hiki, atasema neno moja tu basi, na watu wote wanaitikia. Yule ambaye atakayekataa anamuua. Sasa hiyo itapitika miaka 3.5, ambapo bibi harusi tena haiko pale, yuko kwenye karamu ya harusi ya mwanakondoo akienjoy kule.
Tunasikia vizuri? Sasa nabii anasema baada ya kutoka kule miaka 3 ikiisha, kwa sababu ndio vile tulikuwa tunavijifunza hii wiki iliyopita, tuligusia kidogo hasa hasa kwenye lile juma la 70 kama tulivyoona kwenye baragumu. Ina maana hiyo miaka 3 na nusu ikishafanyika, sie tunapanda, tunanyakuliwa. Musa na Eliya wanashuka kwa kutimiza Yohana nani Ufunuo sura ya 11 kule Israeli. Ndo wataenda ambia sasa Wayahudi kwamba yule Yesu ambaye mlimsulubisha ndo alikuwa Masihi. Ndo wanaanza lia eti tuliua ndugu yetu, nyumba yetu. Sasa kwa sababu Wayahudi wao wanakuwaga wanaamini manabii, ndio maana tena Mungu ameandaa Musa na Eliya kwenda kufanya nini? Kuwatambulisha kule, kuambia kwamba yule Yesu ambao walikuwa wamemkataa ndo Masihi. Nabii anasema kwamba wataenda na huu ujumbe ambao tuko na ubiri hapa, huu ujumbe wa wakati ambao sisi tunaamini ndo ujumbe tena utarudilia Israeli. Ndo nabii anavyosema. Tunasikia vizuri? Na hapo tayari Eliya ndo ataeneza kuja hapa duniani kwa mara ya tano, lakini hivi bado anafanya kazi kwa mara ya nne alivyofanya kazi ndani ya ndugu Branham, kwa sababu Eliya hakuagi mtu. Eliya ni roho wa Mungu akifanya kazi ndani ya mtu. Tunasikia vizuri? Yule mwenye alipaa, yule ambaye akamwachia Elisha kote, hakukuwa Eliya. Yule alikuwa anaitwa Mtishbi. Sasa watu walimuita Eliya kwa sababu waliona kazi ya roho wa Eliya akifanya kazi ndani yake. Tunasikia vizuri? Ndio maana aliitwa Eliya. Lakini yeye hakukuwa Eliya, yeye alikuwa ni Mtishbi. Sasa ndio wakasema huyu mtu anafanya kazi kulingana na roho wa Eliya, wakamuita Eliya. Na ndio maana leo Branham naye anaitwa Eliya. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu ndani yake alifanya kazi kama ya Eliya. Unasikia vizuri? Hey. Kwa hiyo Branham tena akasema kujaribu kumtumikia Mungu bila ya kuwa mapenzi. Akasema Eliya wa leo ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Eliya haiko Branham kwa maneno mengine. Tunasikia vizuri? Kwa sababu Eliya ni roho wa Mungu wa Yesu Kristo ndani ya wanadamu akifanya kazi. Kwa hiyo tunaposema kwamba Eliya wa wakati wa mwisho ni Yesu Kristo, haimaanishi Branham. Ndio nasikia nilifuata umwe pastor hivi kwenye mtandao anasema kwamba Branham ni mkombozi. Ah, Branham alikukomboa?
Mm.
Eh?
Hapana.
Branham iko redempteur wetu.
Mm.
Yeye ndo alitufia pale msalabani.
Mm.
Yeye alichinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu hajawekwa.
Mm.
Unaona jinsi watu wanachanganya ujumbe. Oh, aujourd'hui frère Branham est notre parent rédempteur. Kwa nini? Au haujui maana ya redempteur? Eh? Lakini watu wanasema sema wanaropoka ropoka peroke kasuku. Aujourd'hui frère Branham est notre parent rédempteur. C'est faux. Unasikia vizuri? Branham haiko baba yetu mkombozi.
Mkombozi.
Baba yetu mkombozi ni Yesu Kristo. Kwa sababu ili wewe, nabii anasema kwamba ili wewe uwe mkombozi lazima utimize mambo haya matatu makubwa. Ndio nabii anavyosema, ili wewe uwe mkombozi, kwanza uwe kwanza tajiri. Branham alikuwa tajiri? Branham alikuwa tajiri? Tunasikia vizuri?
Amen.
Pili, uwe na uwezo wa kukomboa mwingine. Branham anaweza kukukomboa? Jabu kabisa. Sawa? Ndio condition za mtu kuwa mkombozi, hatuko huko. Sasa nabii anasema kwamba wakati sasa hiyo itakapofanyika hiyo miaka 3 kule Israeli inalia, ndo wanarudilia tena ile maabudio ya kweli ya kumwabudu Yesu Kristo tena ule Mungu wao Yehova. Watakuwa washajenga hivyo hiyo hekalu. Sie tayari hatuko. Sie tukiona kwamba ile hekalu inaanza jengo, sisi tena yani tumekosa unyakuo, kwa sababu nabii alisema hiyo itajengwa, bibi harusi tena haiko hapa. Yerusalemu mpya itajengwa, ile hekalu ya Sulemani itajengwa tena, bibi harusi haiko hapa. Tunasikia vizuri? No mendise haya, mendise ambayo watu wanatakiwa kuona, kujua. Lakini ishara kubwa ya wakati wa leo ni kumpokea Frère Branham. Tunasikia vizuri? Kwa sababu ndio ishara ambayo ilikuwa inabakia ya mataifa kulingana na Luka 17:30.
Mwana wa Adamu atakapofunuliwa tena, wakati dunia itakuwa na hali ya Sodoma na Gomora, ndipo mwana wa Adamu atakapofunuliwa. Sasa huyu mwana wa Adamu ni nabii. Unasikia vizuri?
Mm.
Roho wa Mungu ndani ya nabii. Yesu Kristo akimtumikisha huyu nabii. Ndio maana hapa aliitwa mwana wa Adamu. Yaani ni Yesu Kristo, Roho wa Mungu ndani ya nabii akifanya kazi ya umasihi. Tunasikia vizuri?
Mm.
Kwa sababu huyu mwana wa Adamu ambaye anaongelewa hapa, Branham anasema ni nabii. Mwana wa Adamu ni nabii, ndio sinonime ya mwana wa Adamu, nabii. Yaani Mungu akitumikisha tena nabii mwingine kwa upande sasa wa mataifa ili kutimiza ile hatua ya tatu, kwa sababu tayari Yesu alikuwa ashatimiza sehemu mbili, kabila mbili za hapa duniani au jamii mbili. Alikuwa ashatimiza Wayahudi na Wasamaria. Ndio maana alienda kwa yule mama Msamaria. Ile vile ilikuwa profesi, ilikuwa ni unabii kwamba Yesu alikuwa anawajia wale wa Wayahudi pamoja na wanani na Wasamaria. Unasikia vizuri?
Mm.
Kwa sababu Wasamaria wanatokana na uzao ya Wayahudi na mataifa. Wale watoto ambao walizaliwa ndio walitoka kwa nani? Wasamaria. Kwa hiyo wakati Yesu alipokuja hapa, mataifa hawakuwa na nini? Na wokovu. Wale wote ambao walikuwa wanakufa kipindi kile walikuwa wanapotea. Unasikia vizuri? Tuko pamoja? Wale wote wa mataifa ambao hawakuwa wameokolewa kipindi kile kwa Yesu, Mungu alikuwa wajuu, kwa sababu wokovu ulikuwa destine kwa Wayahudi na Wasamaria. Tuko pamoja?
Mm.
Sawa?
Mm.
Sasa nabii anasema hivi, ngoja turudilie hapo, ni somo ndefu. J'ai dit nous aimons ce monde, nikasema kwamba tunapenda dunia hii. Ceci est notre demeure, kwamba dunia hii ndio makao yetu. Il se peut que nous ne le pensions pas, yawezekana tulikuwa tufikirie hilo, mais c'est notre demeure, lakini hata hivyo ni makao yetu. Nous sommes nés pour avoir ceci comme demeure, kwamba sisi tumezaliwa, tulizaliwa hapa duniani ili tuishi hapa duniani kama makao yetu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Yaani Mungu aliumba hii dunia hii kwa malengo kwamba binadamu aishi hapa, asiishi mbinguni, aishi hapa duniani. Na ndio maana wakati aliumba Adamu alimweka wapi? Duniani. Si ni kweli?
Mm.
Aishi hapa duniani, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa porini. Ndio mamlaka ambayo alikuwa anapewa.
Mm.
Nabii akasema kama upepo ulikuwa unakuja vibaya, alikuwa na uwezo wa kusema wewe pepo pita kule, unanisumbua. Hapa hii miti, huu mlima unanisumbua, ale ama. Unasikia vizuri?
Mm.
Haikuwa inahitaji maombi kwa sababu yeye mwenyewe aliumbwa kimiujiza kwa mamlaka, aliumbwa kwa neno. Kwa hiyo na yeye angetamka neno. Na ndio maana kama wangelizaa tofauti na vile walivyodanganywa, wangelizaa watoto kwa neno. Yaani Adamu angekuwa ananena tu, watoto wanatokea, anatamka kama jinsi Mungu alisema kwamba iwe nuru na nuru ikawa, iwe jua, iwe hivi. Na ndivyo Adamu na yeye angekuwa anafanya, kwa sababu na yeye alikuwa ni sura ya nani? Ya Mungu. Alikuwa na uwezo ule ule kama wa nani? Wa Mungu.
Mm.
Ndio maana yeye alisema jinsi Adamu alivyokuwa anatawala mshamba la Edeni, na ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu anavyoongoza nini? Kanisa. Sawa?
Mm.
Nabii anasema hivi, nous sommes nés pour avoir ceci comme demeure. C'est ici que Dieu nous a placés. Unasikia nabii?
Mm.
Gradenta kuchapa. Eti ni hapa duniani ndo kwenye Mungu alituweka. Mungu alituweka hapa duniani ili tuishi hapa duniani. C'est ici que Dieu nous a placés. Ici, nous n'avions aucun moyen de venir ici par nous-mêmes. Kwa hiyo hapa hatukuwa na njia yoyote ya kujileta wenyewe. Huku alijileta mwenyewe hapa ni Mungu mwenyewe. Mais notre père et notre mère n'en avaient pas. Kwa hiyo hata baba na mama yetu au wazazi wetu pia na wenyewe hawakukuja hapa hawakuja hapa duniani kivyao ama kutaka kwao, hawakujileta hapa duniani. Si ni kweli?
Mm.
Yaani ukiangalia ukirudi nyuma wa babu wa zababu huko na huko, utajikuta kwamba utaenda fika tu kwa Mungu kama ndio mwenye aliruhusu watu waje hapa duniani. Tunasikia? Kwa hiyo si hata baba zetu, sio hata wazazi wetu ambao walituruhusu ama wenye walifanya jitihada ili kwamba sisi tuje hapa duniani. Ni Mungu mwenyewe. Ndio nabii anasema, même notre père et notre mère n'en avaient pas. Cela a dû relever du pouvoir de Dieu. Kwa hiyo hii ilibidi tu ifanyike kupitia uwezo wa Mungu. Il y a beaucoup de gens qui se sont mariés et qui n'ont jamais eu d'enfant. Unasikia vizuri? Kama kweli hii dunia tumetokana na wazazi, na Biblia inasema kuna wengi ambao walioa lakini hawakupata watoto. Tunasikia huko? Je, ni uwezo wa binadamu? Ni Mungu mwenyewe, mamlaka ya Mungu mwenyewe ambayo iliruhusu sisi tuje hapa duniani. Haijalishi kijana ataoa binti mzuri na kijana naye sijui iko na nguvu, iko na mamlaka ya namna gani, kule kuoa kwake akumfanyi kuwa na mtoto, akumpi uwezo wa yeye kuwa na watoto hapa duniani. Sio ishara ya kusema kwamba kwa sababu umeoa ama umeolewa ndio utakuwa na watoto. Unasikia vizuri? Ni vile Mungu atakavyowapangia, ni kutaka kwa Mungu. Mungu kama atawaruhusu katika ndoa yenu mpate mtoto, ni vile atakavyo, anafanya vile anavyotaka, iko souverain. Unasikia vizuri? Nabii anasema hivi, hiyo ilitokana na nguvu na uwezo wa nani? Wa Mungu kufanya hilo. Cela a dû relever du pouvoir de Dieu. Il y a beaucoup de gens. Unasikia huko? Eti kuna watu wengi, il y a beaucoup de gens qui se sont mariés. Kuna watu wengi ambao walioa ama na kuolewa et qui n'ont jamais eu d'enfant, na ambao kamwe hawakuwahi kupata watoto. Sio kweli? Yaani jinsi alivyozaliwa mtoto akawa kijana akafikia umri wa kuoa na kuolewa, lakini hadi jinsi wamezeeka na kuzikwa hawakupataga mtoto hata huyu.
Hata mmoja.
Niye niko na wamoja. Hata kisha sie mwenyewe yeye alikuwa ameshaolewa, hatuyazaliwa. Yeye tena ndo alitulea. Tunasikia vizuri? Na hivyo deja alikuwa ashaolewa. Lakini hadi hizi sisi na sisi hivi tumeshaoa na watoto, lakini hakupata hadi kisha amezeeka. Tunasikia vizuri? Wa kwenye familia yetu upande wa wajomba. Hadi leo hivi anazeeka, hana mtoto hata huyu.
Hakuna.
Ni kutaka kwa nani? Kwa hiyo hauwezi ukajipiga kifua eti kwa sababu umepata watoto eti wametokana na uwezo wako. Hapana. Unasikia vizuri? Ni nguvu na uwezo wa Mungu kukuruhusu kwamba duniani kuwe na watoto wengine ama kuwe watu wengine, lakini vyote vinatokana na Mungu. Ndio nabii anasema eti c'est ici que Dieu nous a placés. Ici, nous n'avions aucun moyen de venir ici par nous-mêmes. Nasikia huko? Même notre père et notre mère n'en avaient pas. Hata wazazi wetu hawakukuwa na huo uwezo, hawakukuwa hata na hiyo mwaye, hiyo njia ya kipekee ya kutuleta hapa kwa utashi wao. Ni utashi wa nani? Wa Mungu. Pamoja?
Amen.
Mais Dieu a beaucoup veillé à ce que nous venions sur cette terre. Unaona kitu ambacho Mungu amekuwa makini? Lakini Mungu ameweza kukesha, amekuwa makini sana kwa kuja kwetu hapa duniani. Alors, une fois venu, nous commençons à grandir et à développer un corps constitué d'atomes. Na Biblia inasema sasa, wakati mtu anapozaliwa hapa duniani, Mungu anakuaga anaveye, anaangalia, anachunguza kwa makini jinsi utakavyoishi hapa duniani. Unasikia vizuri? Na Biblia inasema hivi, wakati sasa tulipokuja hapa duniani, alors une fois venu, nous commençons à grandir. Si mtoto anakuwa, tukaanza kuwa et à développer un corps constitué d'atomes.
Sasa kwa sababu mwili uko constitué, umeumbika na atomi au na madini ya chemical ya duniani, mtu unakuta anaanza jidevelope, anaanza kugeuka, kunakuwa mageuzi. Unasikia vizuri? Un corps constitué d'atomes, de lumière et autres. Hii miili yetu inakuwa sasa imetengenezwa na atomi zile elema 16 za chemical. Sawa? Hii sasa elema ziko elema chimique. Unasikia vizuri? Kama ile tableau ya wasomi ile.
Tableau périodique. Nasema tableau périodique.
Ile seize elema zile zinakuwa matière chimique ndo zenye zinatengeneza umwili. Sasa mzile matière zile ndo muko 16 ambazo zilitengeneza huu mwili. Mzile zote ile tableau yote ile muko 16 ambayo iko constitué kwa ajili ya kutengeneza mwili wa mwanadamu. Na ndo maana kwenye mwili wa mwanadamu kuko nuru. Na ndo maana Nabii anasema wakati unapoenda ku x-ray ile radio ya ile yenye wanapimaga hapo, sio yenyewe ndio inatoaga umeme, au inatoa na ni lumiere, ile mwanga, ni mwili wako. Chenyewe kinakuaga pale akifanyagi kitu, ni mwili wako ndio unafanya kazi kwenye ile chuma. Ile rayon X, X-ray, ile ya kuvuta pumzi. Sawa? Na kwenye mwili wa kila mwanadamu hapo kuna nuru. Ile nuru ulimwengu ilitoka kwenye hizi elema chimiki. Tunasikia vizuri? Kwenye huu kuko petrole, huu mwili kuko petrole, kuko kura umeme huku kwenye huu mwili huu. Ndio maana ukipiga shoti unakauka kwa sababu kuko mwili, kuko nani, kuko kura umeme kwenye mwili. Tunasikia vizuri? Unapata unakauka kwenye mwili kwa sababu gani? Hii ambayo inatumikisha hii ambayo inatupa mwanga na kuonesha matifi na nini, hii ishakuwa regle. Hii iko na intensity ambayo inaeleweka ya kuwakisha mwili nyumba au kwenye kila nyumba hapo. Na ndio maana unakuta wanaweka wanaitaka ma transformer mabarabara. Yaani zile transformer ni zenye zinapokea umeme. Kuna sehemu kama ni imoya maeneo ya kule ndio kunakuwa kiziwa imoya sehemu pale. Ndio kuko sehemu ambako wanachukuaga, kuko centre ya umeme. Tunaona kama vile Afrika tulikuwa na basement ya maji kama vile ku ON vile. Si ndio wao wana supply, wanagawa sasa kambi mzima. Na hapa karibu na si hapo kuko sehemu ambayo inachukua umeme. Sasa inapochukua umeme inakuwaga na nguvu sana. Kwa sababu ile nguvu ya umeme ikija hapo kwenye mgini, nyumba zote zinaweza ripuka. Sasa kwa sababu wao ni wataalamu wameisomea, ndo wakawa wanatengeneza matransfo. Yaani vile vifaa vya kupokea ule umeme mkubwa ule. Ukija ule umeme mkubwa kile kitransfo kenye wanatengeneza kina uwezo wa kumiliki ule umeme. Hata kama unakuja na nguvu ya namna gani. Unasikia vizuri? Ikishafika kwenye ile transform umeme, ule umeme ile transform inautuliza. Inapotuliza kwa sababu kwenye ile transform kuna singa ambazo zinakuja za kila sehemu mbalimbali. Nasikia? Sasa ile transform ikishapokea ule umeme ndio inaanza gawa. Unasikia vizuri? Ndio inaanza gawa sasa, umeme unaenda kila sehemu. Wa kwenda Onondaga, wa kwenda kule DSS, wa kwenda wapi Upper State kwa hospitali, wa kwenda wapi ku viwanja, kila sehemu za kuwasha mubarabara, ile transform ndio inaanza gawa sasa. Sasa ndio unakuta sasa inakuwa ni umeme ambao uko na nguvu kidogo parapora yule ambao unatoka pale kwenye kisima. Tunasikia vizuri? Sasa ile kisima ndio tuseme sasa kiroho ndio kama vile nani? Mungu. Yeye ndio source wa nini? Wa nguvu. Sasa ndo anagawa ile umeme kwa manabii. Wale manabii ndo wanapokea ile kura, ile umeme ule ndo ba transfo. Unasikia vizuri? Branham ndio transfo ya Mungu ambayo inapokea nini? Ile umeme au zile nguvu, kwa maneno mengine neno. Kisha neno likishatokea hapa, Ndio linaenda kwa wengine. Ndio unakuta sasa kunakuwa wachungaji, walimu, kunakuwa karama za kunena mkanisa, wa kuimba. Na ndio maana unakuta leo tunalazimishwa kwamba hata tukiimba tuimbe kulingana na ujumbe wa wakati, kwa sababu ndio neno la wakati wetu. Yeyote atakayekuwa mwimbishaji, mwimbaji, un chanteur ama un chantre, wote wanapaswa waimbe kulingana na neno la wakati. Unasikia vizuri?
Mm.
Na ndio maana wale ambao walicompose hizi nyimbo za tenzi, wao waliweza kucompose hizi nyimbo kulingana na neno ya wakati wao. Unasikia vizuri?
Mm.
Na ndio maana humu unakuta mko Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Waliimba selo wakati wao, wakati walipopewa neno la wakati wao, ndo wakawa na compose kulingana na mahubiri ambayo wanahubiriwa. Unasikia vizuri?
Mm.
Tunaelewa?
Mm.
Ndo kukawaida hivyo wakati umeme unavyofanya. Ndo sasa ukishafika kutransfer inaanza gawa, inaanza gawa. Sawa? Ndio inaambia anasema kwamba nuru inakuja kupitia mjumbe huyu. Ile nuru ni Mungu mwenyewe. Sasa haiwezi ikaja moja kwa moja kwa pastor.
Mm.
Inapitia nabii ambaye ametumwa kwa wakati wenu.
Mm.
Sasa yule nabii anapopewa neno, lile neno ambalo atakaokuwa analihubiri, wale ambao wanasikia lile neno sasa kupitia ile huduma ambayo Mungu amewapa kwa kizazi chenu, Mungu tena ndo anainua wengine wasaidizi wa kile kipawa ambacho Mungu amewatumia. Si ndio nyinyi na nyewe mnakuwa sasa buma transfer budogo, tuseme kwa maneno hivyo. Na nyewe mnakuwa sasa ni vyombo ambavyo vitatoa umeme. Unaona ziisha kuwa ampule. Ampule nayo inaanza toa umeme, lakini umeme wa ampule huu hautokani na yeye. Kuna sehemu ambayo umetoka. Sawa? Huko transfer ambayo imemtumia huu umeme ili tupate mwangaza hapa. Na ile transfer nayo huko chimbuko ambako kulitoka ule umeme. Unasikia vizuri?
Mm.
Na ndio maana ile chimbuko ya umeme, ile source ya umeme ikisema kwamba iangaze kwenye mji fulani, itapasu Mji wote utaungua.
Pasuka.
Na ndio maana Mungu kwa sababu akiwa katika roho hawezi kuja hapa duniani. Unasikia vizuri?
Mm.
Dunia itapasuka, haina uwezo wa kustahimili roho wa Mungu. Ndio maana alisema kwamba mbinguni ndio kiti changu na duniani ndio sehemu ya kuweka miguu ya. Ataenea huyu hivyo. Ataenea.
Mm.
Wao wanasema hii dunia hivi ndio sehemu ya kuweka miguu. Nasikia vizuri?
Mm.
Na ndio maana Mungu akafanyaje? Kwa sababu yeye ni roho mkubwa, akafanya nini? Akajitengenezea mwili, akaja kupitia mwili wa nani? Wa Yesu.
Mm.
Na yeye akajifondre, akajibinya ili anaye achukue umbo kama yetu ili aishi na sisi hapa. Lakini kiroho asingeishi na sisi. Si ni kweli?
Mm.
Asingeishi na sisi kwa sababu roho wake hawezi stahimili hapa. Vitaripuka. Wakati wa Musa ilikuwa hivyo.
Mm.
Simao ilianza kuanguka, watu wanaanza lii. Na hivyo hayatoka hivi kwenye kiti cha enzi. Watu wanaanza tetemeka. Wanaanza lalama, wewe hapana, wewe tushaone kweli kweli uwe naongea na nani? Na Musa. Unasikia?
Mm.
Na ile ilikuwa ni upepo tu. Majabali inaanza pasuka, mawe. Pu! Hizi matoneri inaanza mangurumu. Pamoja.
Mm.
Sawa?
Amen.
Oh, alors, une fois venu, nous commençons à grandir et à développer un corps constitué d'atomes, de lumière et autres. Au fur et à mesure que cela se nourrit de la terre. Unasikia vizuri?
Mm.
Wakati tunapozaliwa, si tunakuwa na development, kunakuwa kukua, kuongezeka, mabadiliko. Wewe sina nini? Unasikia? Na Biblia inasema hivi, wakati sasa tunapozaliwa hapa tunakuwa na mabadiliko. Kaa vizuri kaka. Tunakuwa na mabadiliko, tunakuwa na madevelopment. Mtoto anaenda na banasema hivi, naweza sema Kiswahili gani ya mzuri? Kukua.
Ili mtoto, ile mabadiliko ya mtoto, alikuwa mchanga, sijui alikuwa anakaa chini, anaanza kutambaa, anaanza simama dede na vile, hiyo hali ya hivyo development ya mtoto. Sasa nabii anasema hivi, wakati tulipokuwa tunafanya hivyo, nabii anasema tulipotengenezwa na hizo atomi au nuru ulimwengu, hii sasa elema hizi elema 16, hii chemical za nani, madini ya chemical 16 ambayo imetengeneza mwili, au fur et à mesure que cela se nourrit de la terre. Nabii anasema jinsi miili yetu ilivyokuwa inakula chakula cha hapa duniani.
Yeah.
Au fur et à mesure que cela se nourrit de la terre. Si tunakula vya kutoka ku udongo. Udongo unakula udongo.
Udongo.
Ah, Yesu Mungu akumwambia nyoka, siku zote za maisha yako utakula nini?
Udongo.
Aliambia huu mwili utakula udongo, utakula udongo maishani mwako mote. Na ndio maana sisi tunakula nini? Hatukulaki udongo. Eh?
Tunakula.
Si tunakula udongo? Jabu kabisa. Na mavumbi ndio itakuwa chakula, hatukule mavumbi. Kila chochote kile tunakula kinatoka kwa udongo. Branham alisema ndege. Hakuna watu wenye wanakula ndege.
Mami.
Nabii anasema ukisoma Biblia tu kitabu cha Mwanzo, wandege walitoka wapi? Kubudo? Ilikuwa vumbi. Branham sehemu nyingine anasema Mungu alipulizia pusiari tu, mandege wakatokea. Wanyama walitoka ardhini. Ngoja niache. Naweza chukua muda. Ningeisoma. Sawa? Wewe tulia wewe. Vyote ambavyo tunavyokula. Mimi napendaga samaki, vyote kubudongo. Sio kweli? Amani ilitoka wapi? Ili chimbuko ya mai ilitoka kuvoloka kule. Nabii bwana acha bwana. Yo. Nabii anasema hivi. Ensuite, après que nous avons atteint un certain âge, sasa baada ya kufikisha umri fulani, la croissance s'arrête. Kule kukua kunafanya nini? Kuna hii?
Maisha.
Yaani kila mtu hapa duniani iko na wakati fulani ambapo hawezi kukua tena. Miaka yake Mungu alivyomwekea, akifika miaka kwa mfano labda 25 na ngapi, anakomalia hapo hapo. Na ndio maana unakuta watu wako tofauti, kuna warefu na wafupi. Ile kukua kunaisha, na ndio unapofikia kwenye umri fulani kukua kunaisha. Ensuite, après que nous avons atteint un certain âge, la croissance s'arrête. Nous continuons à ajouter cela, mais le corps dépérit. La mort s'installe. Nasikia vizuri? Na Biblia inasema Mungu akishakufikisha kwenye stage fulani au kwenye umri fulani wa miaka, na Biblia inasema kwa hapo hivyo ndio unaishi. Lakini sisi kwa akili yetu ya ujinga tunapenda tu kujiongeza. Sio kweli? Unakuta mtu aisha kuwa na miaka 40 ama 50 anapenda aishi kama kijana wa miaka 18. Sio kweli? Lakini Biblia inasema inapofikia hapo kila kitu kinaisha. La croissance s'arrête. Kukua kule kunaisha. Na tunaendelea kuongeza juu ya hilo. Lakini mwili unakuwa unadepérire. Unazoofika. Unasikia vizuri? Zaidi umri unavyopanda ndivyo mwili unakwenda unazoofika. Sio kweli?
Ni kweli.
Kulilia kuwa na miaka mingi eti ndio mkubwa, kumbe mwili unaenda unafanya nini? Niko mkubwa kwako mimi, nilizaliwa mbele yako mimi na kuzidi, kumbe unalilia yote miaka ndio kufanya nini? Kudidimia. Sio kweli? Mzee wa miaka 50 au 60 anaweza tembea mbio kabisa muda wa dakika 30.
Hata 10.
Ni hatari. Tufanye eti kichurachura. Balipimaga wamoa pale kukazi pale, balikuwa nawapa challenge. Banakuweka na kabox pale kwa sababu kuko sima, Usiharibiki, usinani mikono. Upige push up 10 tu, 10. Uweke mikono hivi. Kisha ndio upige push up hivi, watakupa zawadi kule kwa Amazon. Batu hatari. Hiyo kwanza labda ni ngumu. Pale kila siku wanakuaga wanapana gymnastique pale kabla ya kuanza kazi. Wanakuambia uweke mguu hivi.
Mm.
Na hiyo haifanyagi hata wiki mbili, nani, hata dakika 2 haifanyagi. Unaona watu wanaanza
Mm.
lakini alipokuwa na ule umri mzuri angekaa hivi hata dakika 10.
Mm.
Si ni kweli? Yaani zaidi miaka inavyoenda ndio kisi mwili unaenda unabomoka. Nguvu zinaweza zinapungua. Ndio maana siku moja nabii alimuulizaga daktari mmoja. Akasema bwana, mimi depu niko mtoto, nilikuwa napenda kula maharagi. Na nikikula maharagi najisikia iko na nguvu sana. Lakini hivi niko nakula ile ile chakula lakini ndio nazidi kuwa mdhaifu. Ni nini? Daktari alishindwa kujibu. Sio kweli lakini.
Mm.
Hizi maharagi ndio ya kwanza sio kula.
Mm.
Si depuis mtoto tunakula kula maharagi hadi hivi.
Mm.
Je, zile nguvu mtu ambazo alikuwa nazo za mtoto na leo ziko sawa sawa?
Mm.
Zamani ulikuwa unakuta mtu anakuwa hivi mtu mzima anakuwa mtoto hivi angepanda kwenye mti mrefu sana kuchukua kitu fulani, anaenda chukua papai, anaenda chukua nazi. Je, leo inawezekana?
Mm.
Bendera anaweza panda huyo?
Mm.
Lakini wakati wa utoto kama wa kina Bendera hivyo, alikuwa anapanda mti mrefu kule. Sio kweli?
Mm.
Anaenda wanamtuma kumti kule, anachukua tena anashuka. Leo itawezekana?
Mm.
Kwanza wewe mwenyewe utasema yeye mtoto akingali mtoto mdogo, hawezi panda huko. Lakini mwiyo miaka ya Bendera, miaka ya nyuma huko ndo walikuwa wanafanya kazi. Sio kweli?
Mhm.
Yaani zaidi siku zinavyokwenda ndo mambo yanaenda yanabadilika. Yaani kuonyesha onyesha kwamba dunia hii inaelekea kufika mwisho tu. Mkila hatua ambayo dunia inaenda inafanya inadhihirisha tu kwamba imefika mwisho. Inataka pasuka. Kila kitu kimechoka. Sawa?
Mm.
Nous continuons à ajouter cela, mais le corps dépérit. La mort s'installe. Kifo kinafanya nini? Kinaingia.
Mm.
Zaidi miaka inavyokwenda ndo kifo kinakaribia, asema nabii. Sio kweli lakini.
Kweli.
Tuseme kabisa, mtu aishafikisha miaka 80. Tuseme tena bamuongezee tena miaka 20. Atakuwa mtu wa aina gani? Kwanza hata kumwangalia sijui utakuwa nafaa dakika 5 na mwaka. Atakuwa kimwaki mtu cha ajabu ajabu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Et puis, si cette tente où nous habitons ici sur terre est détruite, si ndio kwa tulisoma?
Mm.
Wakorinto wa pili sura ya 5. Eti hema hii, hekalu hii ambayo tunaloishi hemo likiharibiwa, nous en avons une là qui attend. Tuna hema nyingine ambayo inatusubiri. Nasikia Paulo alikuwa anasema maskani ya dunia hii ikiharibika, hii ndo maskani ya dunia.
Mm. Mm.
Haiko nyumba kama ile zamani. Mimi wakati tuliamini ba frère ndo akaanza nitanganya. Eti frère, unapokuwa unapana, unasaidia wandugu, unasaidia wadada, una chochote cha kuwasaidia, nyumba yako inajengwa kule mbinguni. Akaanza nishuhudia pale hivi frère fulani hivi aisha maliza nyumba yote, anabakia tu kuweka mapinga. Mimi nakwambia ukweli. Tena tulikuwa tunatembea maeneo ya kukaa hivi, ule mtambazo wa hospitali pale. Yes, unaona kale kanjia kale kamode mule pale kwa hospitali muzee. Hiyo hospitali ya kuzee. Sio kwa kanjia ya kupita kwa kwenda kuzee hivi. Katikati ya hospitali hivi mashirika hapa.
Ile mlima ile pale.
Mule mamiti miti.
Ile mlima kwa kwenda kanisa katikati.
Kulikuwa kanjia kakupita pale kwa ule gramu alikuwa anapiga randa pale.
Eh.
Kwa kanjia tulikuwa tunapanda panda tunaingia mule mkatikati ya coordination hivi na hospitali hivi.
Ile maeneo siku moja. Ile maeneo ya kule. Bafrendo wakala lisimulia. Mimi sijui banaanza omwana no frère on yake nyumba yabo uwa bino ashikashi be mapinyonos ele mwikolo bino. Kaza sema huko manyumba kwa manyumba huko ya bongo. Nasikia vizuri? Hakuna nyumba hata hii. Yo, mwingine akaniambia eti ile ile siku akasema frère fulani Mungu alimuonesha eti alikuwa hajakuwa na pinyo, lakini kwa sababu alifanya kosa Mungu akabomoa ile pinyo, hivi tena ndo ikingali inabakia ile nani, hivi tena ndo akingana anajenga jenga tena hivi. Yaani gisi unavyofanya mambo, unapofanya jambo zuri unaweka brike kwenye nyumba, unaongeza brike kwenye nyumba yako. Bafrere wenye watafuta hii batajua, wanajua wenye alisema hivi. Ya bongo. Unasikia vizuri? Mimi nakwambia fundisho ambaye ikiingia mkane inakuwa na nata. Frère, hapana tu ya kuambiliwa, mie na sikio yangu hivi niko naambiliwa. Huyu frère hivi kisha alijichafua chafua nyumba yake, Mungu aliibomoa. Mungu alikuja kuonyesha aliibomoa. Hivi tena anaanza kumsingi. Mimi nakwambia kweli hivi, Mungu iko shahidi. Anajua vile ninasema hapa. No, ni kweli. Mimi nakwambia ndio alikuwa ananiambia. Frère huyu mwingine huyu ashikalashi mwe manjanja. Mwe manjanja. Huyu elwe sasa. Bongo. Maskani hii ya dunia ikiharibiwa, kuna nyingine ambayo imewekewa pale. Haiko nyumba ya kawaida. Unasikia vizuri? Merci Seigneur. Et puis, si cette tente où nous habitons ici sur terre est détruite, nous en avons une là qui attend. Na ndio yenye Yesu aliambia naenda kuandalia nini makao, ili pale nilipo na nyinyi muwe. Makao, demeure, sehemu ya kukaa. Ile sehemu ya kukaa haiko itaandika kama gisi utoke hapa uende sehemu nyingine ambako hakuko ka uwanja kisha ndio unaanza jenga pale. Hapana. Ni miili. Nasikia vizuri? Ni miili ambayo iko tofauti na huu mwili wa udongo. Sasa Paulo alitumikisha hizi terme kwa sababu ya kuona maumbile ya nyumba za kawaida. Nasikia vizuri? Na ndio maana Biblia anasema kwamba Biblia yake ya kwanza ni maumbile. Na tire. Yaani unavyoona hii nyumba hii ya kawaida inaashiria kuko nyumba ya nini? Ya kiroho. Unapoona mti wa kawaida kuko mti wa kiroho. Unapoona bahari ya kawaida kuko bahari ya kiroho. Unasikia vizuri? Je, kwenye mbele ya kiti cha enzi hakuna bahari ya bilauri kama kioo ambako ndio inaitwaga bahari ya usaulifu, ambako watakatifu wanapotubu maovu yao yanaenda ndo kwenye Mungu akwaje anakumbuka. Sio kweli? Na ndio yenye ilikuwa inawekwa kipindi cha Musa kwenye ile pale mahali patakatifu. Kuna sehemu ambao walikuwa naweka kibakuli cha kuosha nini mwanakondoo kabla ya kuchinjwa. Unasikia vizuri? Ile mai ile ambayo ilikuwa inawekwa ile bakuli ile ndio ile ambayo Musa aliiona kwenye kiti cha enzi, bahari ya bilauri mfano kama kioo. Sasa hii ya Musa ilikuwa ya kawaida ya kimwili. Tunasikia vizuri? Pamoja? Kwa hiyo hii maskani ambayo inaongelewa hapa, hii hema ambayo itakayoharibiwa hapo, ina maana huu mwili wakati unapokufa, si unaozaka? Je, haukuharibika vile? Si Nabii anasema baada ya miezi ya siku 3 mwili unaanza fanya nini? Unaharibi? Yaani ile maskani inafanya nini? Inaharibika. Yaani tu ukishajua mtu anakufa, mpe siku 3. Mwili wako unaanza fanya nini? Una deperir, una deteriore. Yaani unaanza haribika, unaanza sambuka, unaanza jidecompose. Kila kitu kinataka kwenda sehemu yake. Yaani pale kwenye kulitoka azote inarudia, kwenye kulitoka atome inarudia, kwenye kulitoka nuru ulimwengu inarudia, kwenye kulitoka sijui sodium kama jinsi tulivisoma hapo inarudia. Lakini Branham akasema nafsi ndio ikingali inaisha, ikufagi.
Unasikia vizuri? Nafsi inakufaga. Nabii anasema hivi. Voyez-vous, mnaona, nous entrons dans celle-là. Kisha tunaingia katika ile mwili nyingine baada ya huu kuharibika. Nous nous reconnaîtrons les uns les autres. Ete tutajuana wamoja kwa wengine. Nous ne pourrons pas nous serrer la main. Nous n'aurons pas de sens comme celui du toucher. Unasikia nabii anavyosema? Hatutakuwa na hisi kama hizi za kugusana. Unasikia vizuri? Hizi hisi tano ambazo zinakaa kwenye huu mwili wa kawaida, huu wa udongo, kule hazikuagi, hazifanyagi kazi. Na ndio maana wakati walipomuuliza Yesu habari za kama ile swali yenye ulizaka ile, sijui kama hivi Branham alipokufa alikuwa anaoa Hope, Hope akafa tena akaoa nani? Meda. Sasa nani atakayekuwa mke wake upande wa pili? Meda mwenyewe alimuulizaga vipi? Tunasikia vizuri? Na ni swali ambayo Yesu mwenyewe ndo alianza kumuuliza kwanza. Nani atakuwa mke, atakuwa mume wa wale wake, kwa sababu wote walikuwa wake zake. Tunasikia vizuri? Branham anasema kwamba kule hakunaga tena vya mke na mume. Tunasikia vizuri? Na ndio maana wakati nabii aliingia kiwango cha sita alikumbatiana na binti wake nani? Sharon Rose. Alikuwa ashakuwa mtu mzima. Binti wa miaka 18. Na Hope naye miaka 18 kule. Kwa hiyo kule hakuna ile tu kwamba kule hakumuita tena mtoto wangu. Alimuita dada. Unasikia vizuri? Hope naye nani? Sharon Rose akaita Branham notre précieux frère, ndugu yetu wa zamani. Ndugu yangu wa zamani. Haikuwa tena baba yangu, hakuna ya baba na mama kule. Oh, ni mtoto wangu huyo. Tunakuwa ba frère, ba frère na ba sœur. Unasikia vizuri? Tuko tunaelewa? Ndio hivyo. Kwa hiyo kule ile swali yenye uliulizaka walimuuliza Yesu. Yesu mwenyewe ndo alianza kuijibu. Branham tena akaja kumjibia nani? Mke wake Meda. Eti kule hakuna ya mke na mume kule. Hakuna wewe mtoto wangu alikufa. Kule mchafika kule yeye bote yani mnakuwa vijana. Unasikia vizuri? Tuko pamoja?
Amen.
Na Biblia inasema kule sasa hatuwezi kupeana mikono. Hakuna kupeana mikono hivi. Ndio Biblia inasema nous ne pourrons pas nous serrer la main. Nous n'aurons pas de sens comme celui du toucher. Kule hawakuagi na hisi hizi zetu ambazo tuko nazo. Hizi hisi za kugusa. Tunasikia vizuri? Mbona shituka? Unajua anasoma na ndio anasema. Nous ne pourrons pas nous serrer la main. Nous n'aurons pas de sens comme celui du toucher. Nous ne pourrons pas. Je ne pourrai pas vous serrer la main et dire bonjour mon frère, parce que on n'aura pas ce genre de main. Unasikia nabii? Kiwango cha sita hawakuagi na aina ya mikono kama yenye niko nayo hii. Branham. Nabii, wewe sikia Branham. Naishi zaidi. Ya. Unasikia vizuri? Eh? Unaelewa? Au bado nirudilie?
Nashangaa.
Unashangaa? Ndo nabii ndo kitu anafanyaka. Branham huyu.
Watakuwa
Yaani hivi tuko mwili wa pili hivi, haiko tena mwili wa udongo, kwa sababu tuko aina tatu. Kuko mwili wa kawaida wa fizike. Hii hapa ni teofani sasa. Ndio nabii anasema wakati tukishatoka kwenye huu hapa tunaingia huu wa pili. Kuingia ngambo ya pili ya bahari, de l'autre côté de la rivière, au ngambo ya pazia ya wakati. Tukishatoka hapo, hii si ndio hema ambayo inaharibika, na inaharibika kupitia kifo. Kifo ndo kina detruire, kinabomoa huu mwili wetu. Unakuta wadudu wanaanza toka, wanakuliwa, mwili wote unaisha, mifupa bote unaisha.
Skelete yote inaisha, inabakia budongo. Branham anasema hata wakuweke sanduku ya aina gani, mwili wako tu ambao uko nao, uko na wadudu. Unasikia vizuri?
Mm.
Uko na wadudu wa kuproteja huu mwili na tena uko na wadudu wa kubomoa huu mwili. Na ndio maana unakuta mtu kama anapata ukimwi, kile kidudu kile kinaendaga atake wale wadudu ambao wanakuproteje wewe na magonjwa ya ukimwi. Yaani zile kinga tuseme, zile kinga ambazo zinakufanya wewe usipate magonjwa. Sasa ukimwi kishaingia, unaendaga bomoa zile kinga. Ndio maana unakuta na yaani ka ugonjwa kaukote tu kanakupata, kwa sababu zile protection za kinga za kuruhusu ugonjwa uingie zimeisha.
Mm.
Yaani tuseme polisi bako bakukulinda kwenye huu mwili maisha uwawa. Ndio maana unaanza kukuta mtu anapata ka ugonjwa haka na haka na haka, tena akili inaanza unakuta mtu wa ukimwi na akili nayo inakuwaga inacheza.
Mm.
Unasikia vizuri? Zile wale wadudu wa protection hawapo tena, waisha uwawa.
Mm.
Yaani adui ameingia. Na ndio gisi kifo kinafanyaga. Umauti ukijia mtu, huu mwili haukuwage na nguvu tena, kwa sababu zile protection zinafanya nini? Zinabomolewa. Ndio maana Paulo alisema huu mwili wetu ukifanya nini? Ukibomoka. Yaani kifo kikishaingia kwenye mwili kinazima nguvu zote, kinazima kazi yote ya mwili. Cerveau haitafanya kazi, moyo, mapigo ya moyo haitafanya kazi. Wewe wote unakauka pale. Unasikia vizuri?
Mm.
Ukienda wewe kwa sasa muudongo, kwa sababu wale wadudu ambao walikuwa na function wakati uko hai hawafanyi kazi. Si ndio wanaanza taka kutoka? Ile kutoka wanaanza kukula. Banakula mwili wako ili waishi. Unasikia vizuri?
Mm.
Wanakula mwili wako ili wao wapate kuishi. Wao walikuwa wafiki kukula mwili wako kwa sababu wewe ulikuwa unakula chakula ambacho na wenyewe wanaprofite mule. Unasikia vizuri? Na ndio maana tuliposoma hapa hatukuona aina ya vyakula.
Mm.
Tuliona aina ya kula hiki, ukikula hiki unaongeza hiki. Ukikula hiki unaongeza hiki. Ukikula hiki unaongeza hiki. Yaani ni kuenda kuproteje mwili wako na wale wadudu wa kuangamiza mwili. Kwa hiyo yule mdudu akija, kuliko kukula mwili wako, anakula vile vitamini vya mwili, vya chakula yenye ulikula. Tunasikia vizuri?
Mm.
Vile vitamini vyenye unakula ndio unakuta mtu yuko na sante. Yuko na sante wapi? Ni kwa sababu wale wadudu hawakuli mwili wako. Lakini usionaga mtu kama anaumwa kisha anakuaga anageuka mwili. Ni wale wadudu, pepo wale wadudu wanamkula mwili. Wale mtu wote anaenda anaishaisha. Wale wadudu wa kukukinga wale hawana nguvu tena, wanakuwa wale wa kuangamiza ndio wanaanza kunyonya sasa mwili wako. Ndio maana unafikia mtu anafikia hata kufa. Yaani protection inaisha. Hata ukule chakula namna gani, mule tena hakuna nafasi ya wale wadudu wa kukinga kile chakula kikupe nguvu.
Mm.
Yaani kinapokuja kinaharibika mule, hakifanyi kazi. Unaona mtu anakufa pa. Na ukishakufa wale wadudu wa adui wa kuangamiza, baada ya kuona wewe hufanyi kazi tena, ukisha kufa ndio wanaanza kula mwili wako sasa.
Mm.
Ndio maana Branham alikwambia hata bakuweke musanduku ya aina gani, mwili wako tu wenyewe uko na wadudu. Si nabii akasema, Ayubu mwenyewe alisema vile, hata mwili wangu ukiliwa na wadudu.
Mm.
Ayubu mwenyewe ndo alisema hivyo. Najua siku ya mwisho mkombozi wangu atanifufua kwa siku ya mwisho. Nasikia vizuri?
Mm.
Ndio maana ukizikwa pale baada ya siku 3 pua haina kazi. Yaani protection inatengeneza pua inaisha, haina nguvu tena. Wadudu wanaanza kula, pua inafotoma. Banaanza kula kimoya kimoya kimoya, ufira mizire siku zinavyoenda miaka na miaka, lakini wewe deja uko pale tena. Wewe ushatoka kwa sababu wewe ni nafsi.
Mm.
Sasa kama wewe ulikuwa Mkristo, unatoka kwenye hii mwili wa kawaida ambao uliharibika, unakuja kwa hii mwili wa teofania. Sasa huu mwili wa teofania, nabii anasema hivi, kabla ya kufa weye, tutasoma siku za mbeleni, kabla hujafa Mungu anachukuaga foto. Anachukuaga foto yako, anaweka mugaleri, anaweka mumaktaba, anaweka mubiblioteki. Unasikia?
Mm.
Anaweka mu biblioteki ili kwamba wakati ukifa ile picha yako tena unaipata kwenye huu mwili huu wa teofania huu. Unasikia?
Mm.
Na ndio maana wakati nabii alipoingia kiwango cha sita walimjua. Unasikia?
Mm.
Et puis si cette tente où nous sommes, où nous habitons ici, sur terre, est détruite, nous en avons une là qui attend. Voyez-vous, nous entrerons dans celle-là. Nous nous reconnaîtrons les uns les autres. Unasikia? Tutaingia kwenye huu mwili wa teofania, kwa maneno mengine logos, au mwili wa kiungu. Tunapotoka kwenye huu mwili wa kawaida. Hawa ni wale ambao ni Wakristo walio na Roho Mtakatifu, ndio wanapata hii miili. Lakini kama wewe una Roho Mtakatifu, unaenda moja kwa moja kuzimu, nafsi yako inaelekea wapi? Kuzimu. Ina maana hauna mwili wa teofania. Tuwasikia vizuri? Ndio ile nabii alituambia kwamba kuko wengine ambao waliumbwa hapa duniani si kwa mapenzi makamilifu ya nani? Ya Mungu.
Mm.
Lakini kama wewe uko mlinye ya uteule, uko na mwili, hata ukifa unapata mwili tena wa utukufu wa kiungu. Sasa nabii anasema huu mwili huu au kwagi na hisi tano kama ambayo tuko nazo ya kuwasiliana hii dunia. Unasikia vizuri?
Mm.
Na haina miili, haina mwili, haina mikono kama hii ya kwetu ya amba, kama hii ya amba ambayo tuko nayo. Ndio nabii anasema si mwili uko ni jamii ya wanyama wanaonyonyesha, mamifere. Sasa kiwango cha sita hawana miili, hawana mikono kama hii yangu yenye nakuonyesha hapa. Ndio nabii anavyosema. Nous entrerons dans celle-là, yani kwenye ule mwili wa teofania. Nous nous reconnaîtrons les uns les autres. Tutajuana, tutatambuana. Sikia. Nous ne pourrons pas serrer la main. Hatuwezi kusalimia.
Chanyana.
Nous n'aurons pas de sens comme celui du toucher. Hatutakuwa na hisi kama ile ya kugusa. Sikuko hisi tano: kugusa, kunusa, kuonja, kuona na kufanya nini na kusikia. Hisi tano.
Tano.
Kule zile hizi tano hazifanyi kazi. Haiko mie, nabii ndo anasema. Nous n'aurons pas de sens comme celui du toucher. Nasikia?
Mm.
Sikia. Nous ne pourrons pas. Je ne pourrai pas vous serrer la main et dire. Siwezi nikakupa mkono wangu na kusema bonjour frère na kukusalimia hivi. Si ndio tunakuwa tunasalimiana hapa?
Mm.
Nalala. Jambo jambo, jambo frère, jambo frère, jambo sir. Kule hii hamtapeana mikono ya hii. Kule walipeana mikono. Branham alisema tulikumbatia. Walikuwa wakumbatiana. Nabii anasema on n'aura pas ce genre de main. Unasikia? Parce que on n'aura pas ce genre de main. Kwa sababu tutakuwa na aina ya mwili ya mkono kama huu. Mais cependant, nous ne serons pas dans un corps de chair comme nous y sommes maintenant. Nous serons dans un corps céleste. Nasikia? Lakini hata hivyo, hata kama tutakuwa tunasalimiana vile vile, hatutakuwa na huu mwili wa nyama, huu mwili wa kawaida wa udongo kama jinsi tulio nao kwa sasa.
Kawaida.
Tutakuwa na mwili wa mbinguni. Mwili?
Wa mbinguni.
Kwa hiyo teofania kwa maneno mengine ni corps celeste, mwili wa mbinguni. Ndio maana unaposikia Celestin, yaani ni mtu wa mbingu.
Mbinguni.
Sawa? Unasikia mtu anaitwa Celestin, yaani ni mtu ambaye anaishi mbinguni. Unasikia?
Mm.
Wale wote ambao wanaishi mbinguni wanaitwa wa Celestin. Kwa sababu Celestin inatoka mjina ciel. Unasikia?
Mm.
Na Bwana abariki hayo machache.
Mm.
Tunaishia kwanza hapa, tulisoma aya mbili tu. Tulisoma aya ya 4 hadi ya 6.
Basi inatosha hii. Hivi kitu tushasoma nabii, hakuna shida. Kikubwa hicho. Kwa hiyo kitu umeelewa?
Sina shida.
Yaani hii hapa iko na sanse mbili. Nikueleweshe vizuri. Iko na sanse hizi mbili. Ina maana ni hivi. Tunapokuwa hapa katika huu mwili. Sawa? Tunapokuwa hapa katika huu mwili. Wewe ukiwa na huu mwili wa udongo, hauwezi salimiana na yeye mwenye kwa upande wa pili. Kwa kupeana mikono hivi. Kwa sababu wewe ukingali na huu mwili wa udongo. Sasa huu mwili wa udongo na ule uko tofauti. Huu uko na kaa mkiwango kingine na wewe uko mkiwango kingine. Tunasikia? Tunasikia? Hamwezi kupeana mikono kama uko katika huu mwili. Ukiwa mwa huyu mnakumbatiana. Mikono, nabii kusema mikono. Alisema wanakumbatiana. Kwa sababu kule walikumbatiana. Tutasoma ingine nabii anafafanua vizuri. Atasema tena ingine kwenye jumbe nyingine. Na ndio maana unapoisha jumbe moja unakuta unabakia na sehemu ndogo ya neno. Yaani kuna sehemu unakuta nabii alifupisha. Na ingine unakuta sasa ndo anapanua, anaelewesha vizuri. Sasa wewe ukienda chukua ile yenye alisema yaka tu. Tunaona kama vile masuala ya kama jinsi tulikuwa tunajifunza hapa ya masuala ya nani? Ndio nini? Mzazi wa mpango. Kuna sehemu alisema ni dhambi, wengine anasema sio za. Sasa wewe kama ukingana naona sehemu ya dhambi utasema sema ni za. Kumbe huko hajasema iko dhambi. Na wewe ukienda huko unasema Branham alisema sio dhambi. Kumbe huko anasema iko za. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukae katikati. Kwa nini alisema sio dhambi na kwa nini alisema ni za? Unachanga pamoja inakupa sasa akili ya kutembea. Ndio ile Kasongo aliimba. Les chrétiens doivent marcher au milieu de la route. Yaani ngambo zote ni kwe? Yaani zote sasa unatakiwa uziweke pamoja ili zikupatie mwelekeo wa kutembea. Yaani usiegemee kushoto wala kulia. Unasikia vizuri? Ndio maana kuna ambao wanasema Yesu atakuja kwenye punda, wengine wanasema watakuja kwenye wingu. Na Biblia inasema zote uzichange pamoja. Kenye kinaunganisha pale ni nini? Sisi sote tubakie tujue kwamba Yesu yuko na kwa sababu huyu anasema anakuja kupunda, huyu naye anasema anakuja kwa wingu. Kwa hiyo kitu ambacho kinaambatana ni kikuja. Hata kama huyu ni punda ama huyu ni wingu. Lakini huyu Kenya anakubana, si watu wanakubali atakuja. Si wote tunaikaa hapa. Unasikia huko eh? Si wote tunakaa pale kwenye ule mstari. Ndio fundisho. Lakini iko tofauti na nywele kwa sababu nywele haiko doctrine. Tunasikia vizuri? Sijui ya kusuka na nini. Doctrine ya nywele ni kutokukata. Ndio doctrine. Lakini sio kusuka ama kutokusuka. Kusuka ama kutokusuka haiko doctrine. Unasikia vizuri? Ni vyenu vyenye mliundaunda kule. Ulisikia Branham kuko fundisho? Alisemaga ni fundisho. Walimuuliza swali afafanue, aelezee Timotheo wa kwanza ilimaanisha nini? Unasikia vizuri? Aeleweshe watu. Lakini haiko doctrine. Unasikia? Kusuka iko doctrine ama kutokusuka iko doctrine. Unasikia? Haiko fundisho. Mimi ndo nakwambia ukweli. Soma kwa nini mabwana, je, huu ni wakati? Hakuna nabii anatoa siri ambazo zitakazofunuliwa kwa wakati wa leo. Haiko hemo nywele. Lakini angalia kukata nywele. Kila jumbe nabii anasema. Ile ndo doctrine ile. Unasikia vizuri? Kwa sababu ile inaweza sababisha hata mwanamke akatalikiwa. Kukata nywele tu. Mume ana haki ya kutali. Kwani doctrine yote tayari hiyo. Ndo doctrine, ndo fundisho. Usikate. Tusimame.